Faida za kujenga nyumba ikiwa na kibali cha ujenzi. Hebu nisikize kwa makini. Hii kibali cha ujenzi unapokitafuta sio lengo tu la kusema serikali inahitaji kukusanya mapato. Pia kuna faida kwako. Nitakupatia faida chache kati ya hizi nitakazokutajia. Moja, kuishi kwenye nyumba ambayo imethibitishwa kitaalamu kuwa ni salama. Wanathibitishaje? Wanakagua michoro, wanakagua ramani, halafu wanaweza kuwa wanakutembelea pale unapokuwa site kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Faida nyingine ya pili, kuwa na mazingira bora kwa kuwa na mji uliopangwa. Kwa hiyo mpangilio wa mji utakuwa vizuri, kwa hiyo hata mpangilio wa kuweka maeneo ya barabara yanakuwa yanaeleweka, tofauti na ile ukijenga kiholela. Faida ya tatu, hii izingatie vizuri sasa hii. Kuepuka hasara na usumbufu unaweza kutokea iwapo ujenzi umefanyika bila kibali, ikiwa pamoja na kushtakiwa mahakamani au kuvunjiwa nyumba na kulipa gharama za uvunjaji. Yaani utakuvunja ile nyumba na inatakiwa wale watu waliokuja kuvunja uwalipe. Kwa hiyo hizi nilizokuletea chache ni moja ya faida za kujenga kwa kuwa na kibali. Unapokuwa umekosa kibali huwa ni hatari, kwa sababu gharama ya kibali ni kati ya 40,000 mpaka 80,000 kwa nyumba za kawaida, lakini ukikamatwa pale faini yake huwa ni shilingi zisizopungua 200,000 na kuendelea. Au unaweza kuvunjiwa nyumba, yaani nyumba unaweza yakaibomoa kabisa kwa kosa la kujenga bila kibali. Kupelekwa mahakamani, hata ukipelekwa mahakamani adhabu yake itakuwa ni hivyo hivyo, aidha kubomolewa au kulipa faini. Sasa hebu chagua mwenyewe, ulipe shilingi 50,000 au unataka ulipe shilingi 200,000. Kwa hiyo hizo ndio faida za kujenga nyumba ukiwa na kibali. Ni muhimu sana uwe na kibali cha ujenzi ili uweze kufanya kazi iliyo vizuri bila kubuguziwa na serikali husika na halmashauri husika, eneo husika. Kuhakikisha kila kitu kimekaguliwa, kimethibitishwa na kimepitishwa. Usiweze kukurupuka na kusema unakimbia gharama, lakini siku ya siku faini yake huwa ni kubwa mno. Karibu sana kwa elimu zaidi hapa kwa Mjenzi wa Nyumba. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena na tena. Pia ukitaka kuwasiliana na mimi, namba za simu hizo unazoziona unaweza kuwasiliana na mimi wakati wote. Shukrani sana na asante sana.